Na haya ndio makubaliano ya wanaume tuliyoyafanya leo katika kikao cha wanaume. Kama wewe ni mwanaume hujahudhuria kwenye kikao, sikiliza hii posti na kuhusu wewe. Hiki ni kikao cha wanaume tulichokifanya katika siku ya leo. Namba 1, usikubali kuitwa unakibamia na mwanamke ambaye haujambikiri wewe. Usikubali. Hakikisha mwanamke anayekuita wewe unakibamia iwe ulimbikiri wewe. Na toka ulivyombikiri huyo mwanamke awe hajawahi kulala na mwanaume mwingine yoyote. Ila kama ulimkuta hana bikira tayari washamfumua. Yeye ndio yuko na shida. Yeye ndio yuko na handaki, asikuhangaishe. Ashafumuliwa tayari, kakutana na matrekta na mandinga na mafuso huko. Yeye ndio yuko na shida. Nafikiri mpaka sasa hivi mwanamke akianza kuita unakibamia, unajibu gani la kumpa? Usikubali kuitwa unakibamia na mwanamke ambaye haujambikiri wewe. Usikubali kabisa. Malaya huyo. Eti unakibamia, nilikuta una bikira, nilikuta washakufumua tayari. Wewe hauna kibamia mwanaume. Usiongeze uume wako kwa njia yoyote ile. Usiende kuongeza uume wako, utajiharibu. Ukiongeza uume, huyo mwanamke ataenda kulala na mwanaume mwingine ambaye atakuwa na size kubwa kupita hiyo uliyoongeza. Namba 2, hakuna kumhudumia mwanamke ambaye sio mkeo. Ni marufuku. Mwanaume, hakuna kumhudumia mwanamke ambaye sio mkeo. Ni marufuku kabisa. Wala usimsomeshe mchumba, asomeshwe na baba yake. Unamsomesha mchumba yuko chuo, anapendana na wasomi wenzake huko. Yaani hela ambayo utampa wewe ataenda kula na mchumba wake. Usisomeshe mchumba. Ni marufuku kumhudumia mwanamke ambaye sio mkeo, na ni marufuku kumsomesha mchumba. Usimhudumie mchumba, utajuta. Ahudumiwe na baba yake. Baba yake amhudumie, apendeze, ang'ae, ili uvutiwe naye umuoe. Mchumba anahudumiwa na baba yake. Ila akishakuwa mkeo ndo unamhudumia kwa kila kitu, hata kama akiwa na pesa. Mchumba anasaidiwa, hahudumiwi. Yaani kama mchumba ana shida ya kununua simu ya 500,000, kwako anakuja na 450,000. Wewe unamuongeza 50,000, usimpe 500,000 yote. Kigogo sisi tunasema mwana hono yalikuwa nyina wabanyi wengi. Yaani mtoto akiwa kwa wazazi wake, watoa posa ni wengi. Anaweza kaolewa na mtu yoyote. Sasa wewe jifanye kielele, unajua kuhudumia. Mbwa wewe. Namba 3, usizalishe mtoto wa mtu ukamwacha. Wanaume, usizalishe mtoto wa mtu ukamwacha. Namba 3 hiyo. Na ikitokea umemzalisha mtoto wa mtu, muoe, usimwache. Tumechoka kutengeneza masingomaza, acha ufuala. Ikitokea umezalisha mtoto wa mtu, muoe. Kama unamuona huyo mtoto wa mtu umemzalisha hakufai, achana naye. Tunza mtoto wako. Yaani umezaa naye afu unamuona kama malaya, haeleweki, achana naye huyo mwanamke. Tunza mtoto. Mwanaume yoyote ambaye umezaa na mwanamke, tunza mtoto wako. Umesikia? Ndicho kikao cha leo cha wanaume tulichojadili. Tunza mwanao. Na ukishaanza kutunza watoto wa nje, basi jitahidi usizalishe wanawake wengine. Usitengeneze masingomaza wengine. Huyo ambaye umemtengeneza anatosha. Namba 4, ukioa usiwe na mchepuko. Jizuie na tamaa. Mpende mkeo, mtunze mkeo apendeze ang'ae. Sura ya mkeo iko mfukoni mwako mwanangu. Usiwe na michepuko. Michepuko inaleta balaa, laana na mikosi. Michepuko wanaloga, unasahau familia yako. Michepuko wanaloga, unasahau ndoa yako. Michepuko wanaloga, unasahau mkeo. Utaanza kumuona mke wako kama mbwa ndani, kumbe umelogwa. Lakini unampenda mke wako. Utasahau familia yako na mkeo. Mchepuko anatamani umuache mke wako ili uwe na yeye. Usifikiri mchepuko anapenda jinsi wewe unavyoondokaga unaenda kwa mkeo. Mchepuko anatamani umuache mke wako ili umuoe yeye. Hivyo basi atafanya kila mbinu za kichawi akuroge wewe pamoja na mke wako, umuone mkeo ofisi. Atafanya kila mbinu umwache mke wako. Atakuloga boksa zako, atazichukua, ataziloga, atazisemea maneno mabaya. Atachukua shawa zako, atazisemea mabaya, atazipeleka kwa waganga hizo shawa zako hizo. Mimi nakwambia leo, Maji ambayo unaoga kwa mchepuko ataloga, chakula ambayo unakula kwa mchepuko atakiloga, atakiwekea madawa. Hata denda kinywani pia, atakupiga denda huko ananuia, atakuloga usahau familia yake. Hatimaye utamchoka mke wako, utamuona mchepuko ni bora kuliko mkeo. Acha hiyo mara moja, achana na mchepuko. Hakuna aliyewahi kushiba na uchi blaza. Rizika na mkeo. Namba 5, mtumie pesa mama yako au mtu aliyekulea. Haijalishi mmefanyiana nini, lakini mtumie pesa mama yako. Usiingilie ugomvi wa wazazi. Mama ni mama, baba ni baba. Hata kama waliachana, wewe usiingilie ugomvi wao. Mtumie pesa mama yako au mtu yoyote aliyekulea. Punguza kuwa na wanawake wengi. Wanawake wa sasa hivi hawajatulia, ni malaya sana. Wana mikosi, laana na magonjwa. Na wanavutia sana ukiwatazama kwenye sura zao. Hao wanawake wanaovutia na kutamanisha ndio wanawake wabaya, ndio wanawake wako na ukimwi, wako na magonjwa, wako na laana na mikosi, kwa sababu mwanamke yote ambaye anavutiwa anatamaniwa na kila mwanaume. Na mwanaume yoyote akiwa na pesa akakutana na mwanamke mzuri ambaye hana akili kichwani, anamkojolea.
Sasa wewe endelea kukufunua kila chupi, unaona raha. Kuna mwanamke mwingine akikupa tendo la ndoa wewe upati kazi miaka 3. Pesa, kila pesa utakayoshika wewe haishikiki. Kwa hiyo acha uroho mwanangu. Namba 6, usioe mwanamke aliyeacha ndoa yake. Kama ndoa ya kwanza imemshinda, ya pili haiwezi. Usioe mwanamke aliyekimbia ndoa yake, hana uvumilivu huyo. Ndio alivyo, yani ndivyo alivyo huyo mwanamke, hana uvumilivu. Ndivyo alivyo huyo mwanamke aliyekimbia ndoa yake. Kwenye ndoa mtu unapoingia unaenda kutatua matatizo ya mwenzako. Sasa alivyoyakimbia matatizo ya mume wako, ya kwako atayatatua. Ina maana wewe ni mtakatifu sana kuliko mume wake. Yaani wewe ndio utamridhisha sana kimatendo na kitabia. Hauwezi hata wewe pia huyo mwanamke umwezi. Mwanamke wa kweli anaivumilia ndoa yake na kuitunza na kuiombea. Mwanamke yoyote ambaye anakimbia ndoa ni malaya. Usioe mwanamke aliyekimbia ndoa yake, hafai hata kidogo. Hicho ndicho kikao cha leo. Usimuoe mwanamke ambaye ameikimbia ndoa yake. Namba 7, usioe mwanamke mwenye mtoto aliyezaa kabla ya kuolewa. Uzuri wake usikudanganye, huyo singomaza. Shepu lake lisikudanganye, hiyo ni linyama nyama tu. Sura yake isikudanganye, hiyo ni sura tu. Hata wanawake wengine ambao hawajazaa wako nayo. Asikudanganye huyo, katumika na magonjwa, mikosi na laana. Usioe mwanamke mwenye mtoto aliyezalia nyumbani, mkimbie kabisa. Hatuoi wake za watu. Labda uoe mjane aliyefiwa na mume wake ndani ya ndoa. Yaani huyo mjane mume wake alikufa huku akiwa ndani ya ndoa, sio alivyoachana na mume wake ndio mume wake akafa. Hapana, huyo mjane alikuwa mwema, mvumilivu, lakini mume wake kwa bahati mbaya akafa. Huyo mjane ambaye aliingia kwenye ndoa ndo unafaa kumuoa, sio mjane ambaye kafiwa na msela, walizaa tu na wakuoana. Huyo hafai. Oa mjane mcha Mungu, muelewa, mtii na msikilizaji. Toka amefiwa na mume wake awe hajawahi kulala na mwanaume yoyote wala kuwa na mahusiano mengi mengi. Toka amefiwa na mume wake awe hajawahi kuzaa na mwanaume mwingine. Huyo mjane inafaa umuoe. Lakini kama huyo mjane ameshazaa na wanaume wengine, ameshatembea toka mume wake amekufa, huyo ni malaya na huenda lilimuua mume wake. Kwa hiyo usioe mwanamke mwenye mtoto, no kuoa singomaza. Hakikisha unaona kaburi la mume wake na cheti cha ndoa na pete zote mbili. Na ubwabwa wao alikuwa kwenye sherehe. Namba 8, usiwe mwepesi wa kumwamini kila mwanamke unayekutana naye kwenye mahusiano ukaanza kumwambia siri zako. Usiwe mwepesi. Umekutana na mwanamke ushaonyesha funguo ziko wapi? Umekutana na mwanamke ushaonyesha namba yako ya siri. Yani kila kitu ushaanza kumhadisia maisha yako. Mwanaume, usiwe hivyo. Umesikia mwanangu? Sheria hiyo. Acha ujinga. Acha upuuzi. Usiwe mwepesi wa kumwamini kila mwanamke unayekutana naye kwenye maisha. Hata mtu yoyote usiwe mwepesi wa kumwamini mwamini. Unaanza kumfunulia siri zako, mambo yako, hautafika popote. Sio kila unayekutana naye ni wa kumwamini. Wengine ni maadui wanatumwa kutuchunguza. Alafu mtu anayekuchunguza atakuonyesha upendo wa mchongo ili ufunguke. Namba 9, hakikisha unatembelea wagonjwa hospitalini kuwafariji. Hakikisha unatembelea yatima kuwafariji. Wewe kama mwanaume, tembelea wagonjwa hospitalini, kawasalimie. Mtapona jamani, Mungu awabariki sana. Chukua zawadi. Tembelea yatima, wasalimie. Watoto wazuri. Hata sisi kule mbona watu wengi ambao wamefiwa na baba zao na mama zao, lakini wanaishi. Msikate tamaa, watoto wazuri. Watie moyo yatima. Tembelea wagonjwa hospitalini, sio umeweka kichwa chako tu nyumbani hapo. Na wajane ambao hawana msaada. Wajane wale ambao wanateseka hawana msaada wa ndugu, marafiki au jamii. Msaidie huyo mjane ambaye aliingia kwenye ndoa akafiwa na mume wake, halafu hana mtu wa kumsaidia, au mtu yoyote ambaye hana msaada. Mwanangu, jitolee, mnunulie vitu, usimpe pesa yako mkononi, atakuloga. Hakikisha unamnunulia kitu ambacho yuko na shida nacho, ila usimpe pesa mkononi. Mtu yoyote ambaye analia shida, sikiliza nikwambie mwanaume, ukikutana na mtu yuko na shida, hakikisha unamuuliza shida yake ni nini, ili ukatatue shida yake moja kwa moja, lakini usimpe pesa yako mkononi, utarogwa. Usiwe mwepesi wa kutoa pesa mfukoni unampa mtu, utarogwa. Yeah. Hata ukikutana na singomaza anayeteseka, msaidie. Ukikutana na singomaza yuko na mtoto anateseka, hana pa kwenda, msaidie. Lakini never kumuoa, usimuoe. Hata kama ukikutana analia machozi ya damu, singomaza usimuoe, msaidie tu, lakini usimuoe. Hawaelewekagi hao. Unaweza kumuhurumia ukamuoa baada ya kung'aa na kuwa mzuri. Kwako si alikuja kwa sababu alikuwa na shida. Akishashiba, akishapata pa kwenda, anakuacha na komwe lako hilo. Hicho ndicho kikao cha wanaume.